Hiyo bakuli, kuna mtu alifikiria akasema, na nikitengeneza bakuli hii, si watu watakuwa wanakulia hii bakuli? Ya, hiki kiti nikikitengeneza, si watu watakuwa wanakalia kiti? Ya, that's how people come with ideas. Na watu kuna kuja na ideas, sometimes huwa wanajifungia, wanakuwa introvert ili waweze kufikiria kubuni. Ya, lakini ukipata watu wakiwa kwenye stage wanapiga story, utapata most of the time wanapiga story kuhusu watu, ya, instead of kufikiria vitu ambavyo vinaweza badilisha jamii. Tabia tatu za watu wanaofanikiwa. Chuma hunoa chuma. Tabia tatu za watu wanaofanikiwa. Kuna tabia ambazo watu waliofanikiwa wako nazo. Hizi tabia natumai unazipokea vizuri sana, kwa sababu hizi tabia ndio zimetoa watu, ya. Hizi tabia ndio zimeweka watu kwenye ulingo, ya. Hizi tabia zimesaidia watu sana. Tabia tatu za watu waliofanikiwa. Wanakaaje watu waliofanikiwa? Kitu cha kwanza, wana uwezo wake wa kuwa na ujuzi wa kitaaluma katika kile anachokifanya. Technical skills. Anakuwa na uwezo wa kiujuzi. Sasa hivi nimeshamaliza masomo fulani, ninaenda kwenye masomo mengine. Uwezo wa kuwa na uwezo kitaaluma katika unachokifanya inaitwa technical skills. Unakuwa na uwezo. Kitu cha pili, eneo la pili linaitwa human engineering. Kwa sasa hujulikana kama zaidi emotional intelligence, AI, emotional intelligence, human engineering. Wewe human engineering yako inakaa namna gani? Kitu cha tatu ni kwamba unakuwa kutambua hisia za wengine na kuhusiana nao kwa uangalifu. Unatambua hisia za watu na unahusiana nao kwa uangalifu. Kwa mfano saa hii mimi nikijua mtu amenisengenya, siwezi nikamuuliza kwamba mbona ulinisengenya ama mbona ulizungumza kunihusu. Hiyo na brush off, kwa sababu I have a destiny, a date with my destiny. Why should I sit down and start discussing petty things ambazo wanadamu wanakuwa? Huyo utapoteza your network kwa vitu ambavyo ni vikubwa. Unakuwa mature and sober enough kujua kwamba vimetendeka, vimesemwa, wamekuogopa ndio maana hawawezi kukueleza. Sasa as a leader, kuna vitu ambavyo as a president kuna vitu ambavyo huwezi ukavizungumzia. As a father in the house, unajua tu mke wako amekusengenya na watoto, but huwezi kuuliza. Yeah, I don't know, I'm speaking to someone today ya kwamba as a leader there are things that you will just brush off. Sio kwamba hujasikia, unajua hata umepokea taarifa ama labda umesikia kupitia the body language ambayo nilikuwa nakuzungumzia kwenye Chemsha Bongo asubuhi, unapata body language, but because you are mature enough, una focus kwa vitu ambavyo unafaa ufocus. Unaachana na watu ambao ni madestructors, waendelee na kufanya destruction yao. Ndio maana hapa hivi nasema una kutambua hisia za wengine na kuhusiana nao kwa uangalifu. Unakuwa very sensitive kuhusiana na watu, kwa sababu kuna wengine, msitu umebeba nyoka, msitu umebeba panya, msitu umebeba simba na moyo wa wanadamu ni kama msitu. Ya, ni kichaka kikubwa sana. Wanaweza kuchekea na kumbe mgongoni wanakubackbite, wanakudunga mishale. Ya, so lazima uweze kuwa unaelewa vile unaweza kuwa unahusiana na watu. As a leader maybe in a company, you have to understand this kind of things. Na usipokuwa unaelewa, utaumia sana. Na katika siku ya leo kwenye Chuma Hunoa Chuma, wacha nikazungumzia eneo la pili kwamba human engineering kwa sasa hujulikana kama zaidi kama emotional intelligence ama AI. Hii AI eneo hili huchangia asilimia 85 ya mafanikio yako. 85% ya mafanikio yako inatokana na AI, ya, ambao unasema kwamba human engineering. Watu wengi kwa kutojua umuhimu wa eneo hili wameshindwa kujifunza na kuwekeza. Matokeo yake wanajikuta wana ujuzi mkubwa wa kufanya kazi zao, lakini wanafeli kufanikiwa katika eneo hilo. Ya, mtu anaweza kuwa amesoma, ako na ujuzi, lakini huo ujuzi weka kwa meza. Umejengea wazazi wako nyumba? Hakuna. Umewanunulia kiwanja? Hakuna. We mwenyewe maendeleo yako binafsi iko namna gani? They cannot show. Education inafaa ikuje na wakati nasoma na kwamba education is power. Yeah, you are given, umepatiwa nguvu, yeah? Umepatiwa nguvu wakati ambapo una graduate. Wakati ambapo una graduate, ugraduate alafu baadaye unarudi pale na kusema kwamba haiwezekani, inashindikana. People watashangaa, wewe umesomea uinjinia. Sasa uinjinia yenyewe bana, weka kwa vitendo. Ya, kuna wengine watakuletea hata paka pale, kwa mfano kama wanasema kwamba umesomea IT, watakuletea pale hivi nini wa kompyuta wamezimazima, waone kama utawasha. Ya, tena unaanza kusumbuka akili vile unaweza kuwasha kompyuta na we ni expert.
Expert analetewa. Ya, wewe umesema unasomea kitu fulani, watakujaribu ya kuona kwamba kama umekubuu katika eneo lile. Ya, na hivyo ndinasonga. Watu wengi kwa kutojua umuhimu wa eneo hilo wameshindwa kujifunza na kuwekeza. Matokeo yake wanajikuta wana ujuzi mkubwa wa kufanya kazi zao, lakini wanafeli kufanikiwa. Ya, eneo hili linahusiana na uwezo wako wa kudhibiti hisia zako na kutoruhusu kupelekeshwa. Kuna watu watakupelekesha leo hii. Leo saa 7 mchana kuna mtu atakupelekesha. Ya, utaletewa taarifa leo jioni kwamba kuna mtu amekupelekesha. Ya, na matokeo ambayo yametokea na yanataka kukuharibia mwelekeo wako wa maisha. Ya, watasema kwamba wewe huwezi. Yeah, watasema kwamba nilipaka wakati nilianza kuzungumza nilipaka tu. Watu wanasema wakati nilianza kuzungumza nilizima tu radio, ya nilizima TV, ya alianza kuzungumza nilichukua tu vitu zangu nikaweka kwa bag nikatoka. So unakubali watu wakupelekeshe. Focus my friend, focus. Kuwa mtu ambao una focus kwenye vitu ambavyo unajua matokeo yake utayapata, utayaona. Ya wewe usikuwa unatetemeshwa na mtu mmoja, watu wawili ambao labda kwa njia moja walishashindwa na life. Najua kuna watu ambao walishashindwa na life, wanaishi kwenye extra ya mawazo tu. Ya mara nyingi fursa kubwa zinapokaribia katika maisha ya mtu, ya vitu vya kupelekesha vinajitokeza, matokeo ambayo yametokea yanataka kuharibia mwelekeo wako wa maisha. Ya mara nyingi fursa kubwa zinapokaribia katika maisha ya wanadamu, wanajipata kuna mambo ambayo yanatokea, na isipokuwa mwangalifu utajikuta unapoteza kabisa mwelekeo. Ya mwelekeo completely wa siku yako, wa maono yako, wa taasisi ambayo Mungu amekuita ndani, kwenye utapelekeshwa, utapoteza mwelekeo. Ni wangapi wameacha kazi kwa sababu ya kupelekeshwa na bosi ama na mwajiri mwenzake? Umeshawahi kuamka siku na unakusudia kufanya jambo fulani la muhimu, na ghafla mtu anasema neno fulani au kukufanyia kitu fulani ambacho kinakuharibia kabisa siku. Ya, usiharibiwe siku. In fact you take them as stones. Wanaporusha mawe unakusanya, unajenga ukuta. Utajenga gorofa kupitia yale maneno ambayo wanarusha. Wakifikiria wanakuangamiza, kumbe ndio wanakusaidia kufika kwenye hatima. Kama ikitokea hivi, maana yake ni 49 kuwa uwezo wako wa human engineering bado ni mdogo sana. Ya, ndio maana nikakuwa nazungumza asubuhi, kuna watu wako watu wazima lakini akili yao ni ndogo kama ya watoto wadogo, wanafaa warudi kwenye mnyonyi. Ya, ndio maana Paulo anasema, so umekuwa watu wazima, mfikirie kama watu wazima. Mlikuwa watoto, mlikuwa mnanyweshwa maziwa. Sasa mmekuwa watu wazima, bado mbona mnataka kuwa watu watoto mnanyweshwa maziwa? Hapana, inafaa mkuwe mmekomaa. Hata kwenye maandiko kuna watu ambao wangali watoto, ya, wanaenda kanisani for formality. Si ati wanaenda kanisani kwa sababu wako na Ukristo ndani yao, for formality, kuonyesha kwamba wamefika kanisani, lakini matendo ya Ukristo ndani yao hayapo. Matendo ya Ukristo yanakuwa hayapo. Ya, kwa sababu kanisani utapata wengi ndio wasengenyaji wakubwa, ndio gossipers wakubwa. Unapata pale kanisani, instead ya kujua kwamba hapa tumekuja kwenye hekalu na hata tukiondoka bado Ukristo haubaki. Jengo la kanisa ni jengo, linaweza kuwa hata jengo la biashara ama supermarket. Ni mtu ambaye moyo wake ndio unakuwa ndio Ukristo, ndio kanisa. Matendo yako yanakaa ya Mkristo? Ndio swali ambalo wakati wote nafaa uende unajiuliza wakati ambapo unaingia kanisani, ama tu unakuwa unajaza tu bench. Ya, kwa sababu kuna watu ambao wao wanaenda tu kwa formality. We are going to church, yeah, for formality. Yeah, mwisho wa siku matendo hayapo. So kila wakati ambapo hata kwenye taasisi yote ile, sio taasisi ndio jengo. Ya, kuna mtu ambaye ameanza kazi yake kwenye kibanda, na pale kwenye kibanda ameandika supermarket. Yeye anaona supermarket, haoni ile mawe ambayo amekalia, ambayo anapigwa nayo. Kwa sababu gani? Hiyo peke yake inamfanya Mungu anaangalia imani yake kubwa, anampiga tochi. That's how God works. So wakati mwingine, wakati ambapo watu wanaumba maneno, wanasahau hayo maneno, asilimia kubwa huwa inawarudia. Yeah? Every time when you speak, it's like unapoa kwa hewa maneno ambayo yanakurudia. Ya, sasa hivi mimi ninavyozungumza hivi na kufundisha watu, hakika nitapokea zaidi ya yale ambayo mimi napeana. Why? Because that's how God has fashioned things. Ukitenda mazuri, anakupatia mazuri. Ukitenda mabaya, wakati mwingine mimi nilikuwa nafanya kazi za watu na kuweza kuwafanyia kazi vizuri kwenye makampuni tofauti. Haikumaanisha ndio mwisho wangu pale. That's how God works. Anakupromote to another stage wakati ambapo unakuwa faithful kwa stage fulani ya maisha. Na hiyo ndio chuma unaochuma.